Hapana, mimi niongezee tu nyingine moja kama mafungo mawili kwa ajili ya kwenda kuwapikia familia.
Ni katika makutano ya mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo mtaa ambao una maduka mengi yanayohusisha na madawa ya tiba asili. Wananchi wameweza kujitokeza kama ambavyo mnaweza kushuhudia. Lakini je, wafanya biashara wanazungumzaje kuhusiana na namna ambavyo wananchi wameitikia wito wa serikali wa kutaka kujihusisha zaidi na dawa za asili?
Watu wengi mwitikio wa kujifukiza wamuitikia vizuri, na katika madawa ya kama mkalatusi, kuna mwarobaini, kuna kivumbasi. Kwa kweli tangu Mheshimiwa Rais aseme swala hilo, wananchi wameitikia vizuri sana na wanakuja kutafuta vitu hivi kwa watu wengi tu. Ila kilichotokea kwamba watu wengi wanaogopa kuingia mjini kwa sababu ya kuogopa maambukizi, lakini ambao waliopo mjini na wanaokuja mjini wanakuja kununua vitu hivyo.
Awali kwa sababu ilikuwa hazijafahamika kwa utaratibu huo, zilikuwa zinafahamika kwa matumizi mengine. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kutangazwa watu wamezifuatilia.
Lakini ni kweli kwamba zinasaidia?
Hilo utafiti sisi hatujaufanya huko nje ya watu wanaotumia, lakini watu ni kwamba wananunua. Na naamini itakuwa kwa vile wananunua basi zinawasaidia.
Swala la kujifukiza majani ya miarobaini, mikalatusi, michaichai pamoja na malimao linaonekana kupewa kipaumbele kikubwa katika kipindi hiki.
Unajifukiza, ukijifukiza, ukijifunua ile hewa yote, yani unaona mirija yote imeachia, yani unapumua kwa kawaida yani. Na mafua yale kama ulikuwa nayo yote yanakata. Kwa sababu ugonjwa huu kama walivyosema dawa hakuna. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni kutafuta njia ya kujikinga tu.
Najifukiza mara moja kwa siku. Nachanganya hivyo vitu malimau na yakatakata na yaweka humo mwarobaini nafunikia. Vikishachemka na viepua, nachukua kama ni kitenge au ni shuka nakaa na inamia hapo. Ila kweli unaumia, ndio hivyo. Kwa sababu tunahangaika, wanasema Mungu nisaidie na wewe jisaidie.
Mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala hapa anazungumzia changamoto ya kuchanganya dawa za kujifukiza.
Mtu unapojifukiza mwarobaini kwa mfano, au mti wowote ambao una asili ya kuwa na essential oils, maana yake ni kwamba unafanya aroma therapy ambazo zimethibitika kisayansi kwamba zina msaada mkubwa sana. Madhara yanayoweza kutokea ni pale utakapochanganya mimea mingi kwa pamoja ya kujifukiza ambayo hauna taaluma nayo, hapo yanaweza kutokea madhara. Na ndio maana nikasema ni bora kuchagua mimea ambayo una taaluma nayo, au onana na wataalam, wasiliana na wataalam.
Siku zote kunakotokea tatizo mwanadamu huwa anatafuta suluhisho, na ndio maana amerudi katika tiba asili ili kuweza kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Kutoka hapa katika eneo hili la Tandale Uzuri jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.